Yes, na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji. Najua baadhi mmesherehekea sikukuu ya Idi mpenzi mtazamaji, najua imekwenda vyema kabisa. Sasa karibu ni kuletea uchambuzi wetu jioni hii hapa leo Jumapili ya tarehe 16 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024 mpenzi mtazamaji. Na Jumapili hii hapa ya jioni hii tuanzie kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imesema kwamba imesitisha mapigano kwa muda kwa ajili ya kuacha kusherehekea sikukuu hii hapa. Wanasema jeshi la Israeli limetangaza kwamba limesitisha mapigano kwa muda Jumapili hii kuruhusu misaada kuingia kusini mwa Gaza na kuwafikia Wapalestina walio katika hali mbaya ya kibinadamu. Vita hivyo vimeingia mwezi wake wa tisa tangu vilipoanza Oktoba 7 mwaka uliopita. Anakuambia kusitishwa kwa mapigano hayo anakuambia kunafanyika wakati sehemu ndogo tu iliyo kilomita 12 kuelekea katika mji wa kusini mwa Rafah kumeshindwa kutimiza malengo ya jumuiya ya kimataifa na mshirika mkuu wa Israeli Marekani wanaotaka mapigano kusitishwa kikamilifu. Kulingana na jeshi la Israeli, usitishwaji wa mapigano ulianza majira saa 2 asubuhi utamalizika jioni hii hapa. Hatua hiyo itafanyika, anakuambia, kila siku hadi taarifa nyingine itakapotolewa. Wanasema usitishwaji huo wa mapigano unalenga kutoa fursa kwa malori ya misaada kufikia vivuko vya Kerem Shalom, anakuambia vinavyodhibitiwa na Israeli katika eneo ambalo ndilo njia kuu ya kuingiza misaada. Kumekuwa na matatizo ya kuingia kwa misaada tangu vikosi vya ardhi vya Israeli vilivyoingia Rafah mwanzoni mwa mwezi Mei. Jeshi la Israeli limesema usitishwaji huu wa mapigano umekuja baada ya mazungumzo na Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika ya kimataifa ya misaada. Hatua hiyo ya kusitishwa mapigano lakini ilishutumiwa na wanasiasa wenye msimamo mkali katika kizalendo katika serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wanaopinga usimamishwaji wa mapigano. Lakini jeshi la Israeli limesema mapigano hayasitishwi katika eneo zima la kusini mwa Gaza na pia hakuna mabadiliko katika uingizwaji wa misaada kwa ujumla. Hayo yanafanyika wakati ambapo Israeli pamoja na Hamas wanatafakari pendekezo jipya la usitishwaji wa mapigano, pendekezo lililowasilishwa na utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden katika hatua kubwa ya kujaribu kufikisha mwisho vita hivyo vilivyochukuliwa na Marekani. Rais Biden alielezea pendekezo hilo kama la Israeli pamoja na yeye mwenyewe anakuambia kujikabili na kundi la Hamas. Limetaja pendekezo hilo lifanyike mabadiliko ambayo Israeli haliyakubali. Rais Joe Biden alielezea pendekezo hilo kama la Israeli, ila Israeli yenyewe haijakubali na kundi la Hamas limetaka pendekezo hilo lifanyiwe mabadiliko ambayo Israeli haiyakubali. Mapigano yameendelea wakati Israeli Jumapili ya leo ikitangaza majina ya jumla ya wanajeshi wake 11 waliofariki katika mashambulizi ya hivi karibuni Gaza, akiwemo mmoja ambaye alifariki katika uvamizi uliofanyika wiki iliyopita. Hivyo inafikisha idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouawa tangu Israeli ilipoanzisha uvamizi wake wa ardhini wa Gaza kufikia wanajeshi 308. Utawala wa Israeli unasema kwamba wanamgambo wa Hamas waliwaua watu 1200 katika mashambulizi yake ya Oktoba 7 na kuwateka wengine 250. Maafisa katika Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas wanasema zaidi ya Wapalestina 37,000 wameuawa katika vita hivyo. Hayo yote yanafanyika wakati Waislamu huko Gaza pamoja na kwingineko duniani wakiadhimisha sikukuu ya Idi. Na picha kutoka Gaza zimeonyesha waumini wa Kiislamu wakisali sala ya Idi mbele ya magofu ya nyumba zao zilizoharibiwa katika mapigano hayo. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, katika habari picha, raia wa Gaza hao wakisali mbele ya magofu ya nyumba ambazo zimeharibiwa kabisa na vita ambavyo vinaendelea hapo Gaza. Na wakati huo huo, UN imekaribisha hatua ya kusitisha mapigano ya muda kule Gaza. Umoja wa Mataifa umekaribisha uamuzi wa Israeli wa kusitisha mapigano kusini mwa Gaza kwa saa kadhaa kila siku ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kufikishwa kwa Wapalestina wanaokumbwa na vita hivyo. Umoja huo kupitia msemaji wa shirika la karibu la misaada ya dharura la OCHA, Jens Laerke, limetoa wito wa hatua zaidi kuchukuliwa kutozuiwa misaada zaidi kuingia katika maeneo hayo yaliyo na uhitaji mkubwa wa misaada huo wa kibinadamu. Wanasema mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na makundi ya misaada ya kiutu yamekuwa yakitahadharisha kuhusu ukosefu wa chakula pamoja na mahitaji mengine muhimu katika ukanda wa Gaza yaliyosababishwa na kuzuiwa kwa misaada.
Misaada hiyo na kufungwa kwa njia ya kupitisha misaada hiyo ya Rafah inayopakana na Misri tangu Israeli ilipothibiti eneo hilo mwanzoni mwa mwezi Mei. Jeshi la Israeli limetangaza kusitisha mapigano hayo kila siku katika eneo hilo la kusini mwa Rafah kuanzia majira ya asubuhi hadi saa 1 jioni. Hatua hiyo itafanyika kila siku hadi taarifa nyingine itakapoorodheshwa. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa uhuru wa Ukraine kuwa ni msingi wa makubaliano ya amani. Mataifa 80 kwa pamoja yameunga mkono uhuru wa Ukraine kuwa ni msingi wa makubaliano yoyote ya amani ya kumaliza vita vya Urusi vilivyodumu miaka miwili. Lakini mataifa mengine muhimu yanayoendelea katika mkutano unaojadili amani ya Ukraine unaofanyika Uswizi hawakuunga mkono hoja hiyo. Makubaliano hayo ya pamoja yaliukamilisha mkutano wa siku mbili uliofanyika katika eneo la mapumziko katika maeneo ya Uswizi bila kuhudhuriwa na Urusi ambayo haikualikwa, lakini washirika walikuwepo. Walitarajia Urusi iwepo ili kushiriki kwa ajili ya amani ya maendeleo ya kimwili. Makubaliano hayo ya pamoja yalikamilisha mkutano wa siku mbili uliofanyika katika eneo la mapumziko huko Uswizi bila kuhudhuriwa na Urusi ambayo haikualikwa, lakini washiriki walikuwepo walitarajia Urusi iwepo ili kushiriki kwa ajili ya amani ya maeneo hayo mawili. India, Saudi Arabia, Afrika Kusini na Umoja wa Falme za Kiarabu zilizoshiriki mkutano huo kupitia mawaziri wa mambo ya kigeni na hata wajumbe wa viwango vya chini miongoni mwa mataifa ambayo hayakutia saini hati ya mwisho katika mkutano huo uliojumuisha masuala ya usalama wa nyuklia, usalama wa chakula na ubadilishaji wa wafungwa. Brazili ambaye ni nchi mtazamaji haikutia saini hati hiyo, lakini Uturuki ambaye ni mpatanishi kati ya Urusi pamoja na Ukraini ilitia saini hati hiyo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Papa ametoa wito wa kusitisha vurugu mashariki mwa Kongo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kumalizika mapigano na vifo vya raia katika mkoa wa Kivu Kaskazini unaokumbwa na vita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza katika uwanja wa St. Peter's mjini Roma, Papa amesema habari za kuumiza zinazidi kujitokeza za mashambulizi pamoja na mauaji mashariki mwa Kongo. Papa ametoa wito kwa serikali ya jumuiya hiyo ya kimataifa kulinda maisha ya raia katika taifa hilo la Afrika. Watu 42 wameuawa katika mashambulizi na waasi wa ADF wiki iliyopita huko Kongo. Watu wasiopungua 7 waliuawa siku ya Ijumaa na Jumamosi jana baada ya watu kuandamana kupinga misururu ya mashambulizi yanayofanywa na waasi katika eneo hilo. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki pia amerejea mito yake ya uwepo wa amani nchini Ukraini, Israeli pamoja na maeneo ya Palestina, Sudani, Neymar na maeneo mengine duniani ambako watu wanateseka kwa ajili ya vita. Mpenzi mtazamaji, tukamalize na taarifa hii ya michezo na burudani ambapo tunaambiwa kwamba Uholanzi imeilaza Poland mabao 2-1 katika michuano ya soka ya mataifa ya Ulaya Euro 2024. Uholanzi imepata ushindi wa 2-1 katika mechi iliyochezwa katika uwanja mjini Hamburg. Bao la Poland limepachikwa wavuni na Adam Buksa kunako kipindi cha kwanza, huku Cody Gakpo akisawazisha Uholanzi katika dakika 29 ya mechi. Kocha wa Uholanzi alifanya mabadiliko kunako kipindi cha pili kumtoa mfungaji goli la kwanza Gakpo na Memphis Depay, na nafasi zao zikachukuliwa na Jeremy pamoja na wote ambao muda mchache tu baada ya kuingia akawapa Uholanzi goli la pili na la ushindi baada ya kuandaliwa pasi nzuri na Nathan Ake ambaye pia ndiye alikuwa ni mwandaaji wa bao la kwanza. Mechi itakayochezwa muda mchache kutoka sasa ni kati ya Slovenia pamoja na Denmark, na baadaye jioni kabisa ni mwendo wa saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, timu ya taifa ya England itapambana na Siberia.